Usafi. Unavaa nguo kama bibi wa miaka 85. Miaka kucheki, ni bibi au ni mtu? Nywele zenyewe ulizosuka sasa zinaenda huku, zinaenda kule. Malapa umeyavaa moja ndefu mpaka huku hivi. Hivyo umefunga zile hivyo huja sasa unafikiri nini? Wewe, halo, hapo nahitaji maombi, hapo nahitaji ujiweke safi, hapo nahitaji ujitengeneze vizuri. Sema amina kama hutaki. Umekuja kwenye semina, lazima nikwambie ili ubadilike. Haleluya. Jiweke sawa. Mume wako anataka aone mtu ambaye yuko presentable. Mbona hapa msemi sema? Mbona msemi sema hapo? Hakuna mwanamke mbaya duniani, ni kwamba hujajua jinsi ya kujiweka vizuri. Hujajiweka vizuri. Mpaka mafuta hata kwa nyumbani. Paka vizuri. Hamtaki tena. Hautaki tena. Sasa angalia mwenzako, hautaki tena, hutaki tena, anasema hutaki tena. Kuanzia asubuhi hujanawa, wengine mpaka wana makenya.
Amina baba.
Eti wewe unaomba, unaomba, unatembea na maji na mafuta na chupa. Hiyo imani imekufa. Unafundishwa usikii. Fanyia kazi, kafanyie kazi. Wewe ingia kwenye chumba cha watu wengine, ingia tu. Ingia kwenye chumba. Utashangaa. Kwanza kukutana na sufuria za ugali zenye ukoko ziko pale, manzi wamezunguka pale, ukiangalia nepi za mtoto zenye mavi ziko hapo, ukiangalia sasa mume wako atakujaje nyumbani? Atakujaje? Halo, halo, mbona mnajificha? Niangalieni, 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 mnajificha nini? Niangalieni. Leo ni leo, mwenzako leo ni leo. Haleluya. Lazima nikwambie ukweli, kabadilike kwa jina la Bwana. Huhitaji kuwa tajiri uweze kuwa msafi, hamna. Usafi ni tabia yako wewe penyewe, wewe penyewe. Hakuna hata uombe, hakuna hata ufunge, hakuna kinachotokea. Lazima ubadilike, lazima ugeuke, lazima ubadilike. Sema tena amina. Haleluya. Niambie amina. Wewe, si ndivyo? Haleluya. Nasema tena haleluya. Sema tena haleluya. Wewe badilisha hayo maeneo. Badilisha maeneo yaone mambo yatakavyokuwa mazuri. Haleluya tena. Ingia chooni. Kwa chooni tulikuwa Pugu kule. Chooni kwanza unavua nguo zote kwa sababu kunanuka harufu. Ukiingia unatoka na harufu. Wewe choo chako mara mwisho kukifagia lini? Huja hamna. Unasema huko ni chooni, chooni wapi? Ndoo ya chooni nyeusi kuliko mavi yenyewe. Mungu akusaidie. Na nitawasema na nitawaambia ili mbadilike. Haleluya tena, haleluya tena. Mbadilike, imani pasipo matendo imekufa.
Amina.
Wewe hujaona wamama wale wenzetu wa Kiswahili kuanzia asubuhi mpaka jioni anakaa kujitengeneza, anatengeneza kucha, amepaka sinini, ndio kazi yake, haendi popote. Sasa mtafanana, mume wako wanaume kazi yao anaangalia macho haya, anaangalia, akuangalia wewe, jamani, Mungu kweli vipi, mbona kama hujanipendelea? Hamna, ndio mke wako kama amekataa. Wewe huhitaji hela, tengeneza maisha yako. Haleluya. Useme amina. Sababu unajua imeingia vizuri, mashuka yananuka, hayajafuliwa na mwezi. Sasa hujanyosha mkono hivi, jana mbu. Ukifanya hivi mtu anazimia. Unafikiria perfume wamewekea watu wengine. Vipi bwana, unaona mtu anazimia. Badilika, unaweza kubadilika leo.
Amen. Badilika leo.
Unafundishwa ndio imani iliyokufa, unajua.